Pete haiwezi kukupa mali. Hakuna kitu chochote ambacho mwanadamu mwenzio atakupatia au kilichoundwa na mwanadamu kikawa ukawa nacho kikawa kinakuingizia mali, iwe ilizi, iwe pete, iwe sijui jini. Hakuna, na hakuna jini ambaye anaweza kumilikiwa na binadamu.
Yes bana, mimi naitwa Kasamalo, niko na Blaza Ali. Yeye ni mtaalamu anayefahamu mambo ya tiba, lakini pia ukweli kuhusu nyota na namna gani ambavyo mtu anaweza kutajirika kupitia majini. Yaani kuna vitu vingi ambavyo yeye anavifahamu na ukweli uko vipi. Basi leo tunaenda kujua ukweli kabisa kwamba je, kweli majini yana pesa? Je, kweli pete inaweza kumpa mtu utajiri? Brother, kwema?
Kwema kabisa, habari ya leo ndugu yangu.
Safi. Ni umbali kidogo kutoka mkoani mpaka kufika Dar es Salaam, ni umbali kweli kweli.
Mbali lakini kawaida, Morogoro da sio mbali sana, sisi tumezoea kawaida tu, sio mbali sana. Pana mabasi yetu masaa 4. Kwa hiyo nimefika, niko Dar es Salaam. Niambie.
Sawa, kumekuwa kuna vitu vingi sana katika mitandao ya kijamii, especially swala la pete. Nimeona watu wengi wakizozana kuhusu pete baada ya Dr. Sulle kusema kwamba pete inampa baadhi ya vitu, lakini pia pete inampa ishara kwamba kuna hatari, lakini kuna vitu tofauti tofauti. Kwako wewe kama mtaalamu wa tiba ambaye umegobea na kuifahamu tiba kiundani, pete inatafsirika vipi katika tiba? And of course wewe umevaa pete, ningeomba kidogo watu wazione pete zako. Wewe umevaa mbili sasa. Okay, sawa.
Taelezea moja moja. Kwanza niseme pete ni kitu ambacho mwanadamu yoyote akizaliwa tu ana pete yake. Hiyo kwanza niseme hivyo, tukiondoa habari ya majini, yani kwamba kitendo cha mtoto amezaliwa, kwa kuangalia siku na saa aliyozaliwa tayari ana pete yake. Akija kupewa jina sasa, kutokana na mifumo ya utoaji wa majina haufuati usahihi wa manake kisheria, hasa ilikuwa mtu katika system ya nyota iangaliwe muda aliozaliwa na siku, ndio linapatikana jina lake, sio tu kuchagua jina. Sasa kwa kuwa hawafuati hivyo, kwa hiyo mwisho wa siku tunasema baada ya kupewa jina ndo tunapewa pete yake ni aina gani. Lakini ukifuata usahihi muda aliozaliwa tu unapata jibu kwamba mtoto huyu anastahili kuvaa pete ya namna gani. Kwa maana muda aliozaliwa anaangaliwa malaika gani alikuwa anatawala, hiyo siku ni siku gani, na malaika wa saa inayofuatia na saa iliyopita. Kupata jibu la mtoto huyo utakuwa hata jina lake linatakiwa lianze na herufi gani, alafu unapata pete yake ya namna gani. Kwa mfano, mimi nimepewa jina la Ali, lakini nilipewa jina la Mkolelo tangu tumboni kwa mama yangu. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba pete yangu ilitakiwa kuwa na kitu hiki ambacho nakiona. Hii ni pete ambayo nimevaa kwa ajili ya jina langu, sio jini, sio chochote. Ni pete ambayo haina maajabu yoyote wala masharti yoyote, ila ni pete ambayo navaa kwa ajili ya kujiweka karibu na sayari yangu. Manake kama nisingevaa pete hii, basi ingewezekana niwe navaa nguo za rangi nyekundu mara kwa mara. Kitu sasa ili nisiwe nabadilisha, niwe nabadilisha nguo kuvaa rangi nyingine, ndio naweza kuwa na pete ili kujiweka karibu na sayari yangu kutokana na nguvu ya jina langu. Ndio system ambayo inatumika. Kwa hiyo hii haina maajabu. Haina chochote katika maajabu, ila ni kitu ambacho kama vile alama ya jina langu natakiwa kuwa nayo mara kwa mara katika mwili wangu. Ndio sifa hii pete. Lakini kwa sababu nimevaa mbili, sio vibaya kusema na hii. Hii ni pete ya feruzi au pete ambayo wenyewe hasa ni wale wenye majina ya G na S. Ni pete ambayo inaweza kumwongezea mtu bahati na upendo. Sasa kila pete ina viumbe wake. Viumbe ambao nawazungumza mimi ni viumbe wanaotokana na sayari na jina, lakini kuna pete za majini kwamba mtu kapanda jini wake mwenyewe kichwani, yule jini anasema avae pete aina fulani. Hiyo ipo, lakini si lazima yule jini asikilizwe, ila mtaalamu anamwangalia yule jini ana usahihi gani. Pete hizo zipo, lakini pete hizi ambazo wengi tunavaa ni kutokana na kujitambua kwamba asiyevaa pete ni hajajitambua kwamba yeye ni nani, anatoka sayari gani, pete yake ni ipi, hajui, ndio maana hawezi kuvaa pete. Lakini mtu ambaye anajua anavaa pete, lakini sio kitu kitakachokupa utajiri, sio pete ya bahati, sio pete sio itakupa mali, ila ni pete itakayekukinga, kwa sababu ukiwa na sayari yako kuna ulinzi utakulinda dhidi ya vitu vibaya. Na vitu vibaya sio mpaka vitumwe na mtu. Yaani Mungu pia kuna vitu vibaya ameviweka. Yaani kuna viumbe wasioonekana, wazuri na wabaya, hatuwaoni kwa macho yetu ya kawaida.
Na kwa kuwa hatuwaoni kwa macho yetu ya kawaida, wanaweza kukutendea mema au kukutendea mabaya. Sasa pete itakukinga dhidi ya wale viumbe wabaya wasikufanyie mabaya kama utaivaa kwa utaratibu mzuri. Lakini pia pete itakupa nguvu kwa wale viumbe wanayetenda mema wakikupenda, hasa wale viumbe wanayetoka kwenye sayari yako, maanake wao ndo atakayekupenda, au wa sayari nyingine. Kama hivi nimevaa hii pete ambayo viumbe wake sio wa sayari yangu, lakini huyu anayesimamia pete hii jina S ni nyota namba 7 katika upendo, kuvuma kwa mazuri na kupata bahati mbalimbali. Ndio maana kuvaa hii pete. Kwa hiyo hakuna binadamu asiyependa mambo mazuri, lakini sio kwamba hii pete ndio inaweza kufanya nipate, ila nalazimisha na fosi kwamba at least mambo yasiwe yananipita, nisipange mpango na mtu kaharibika, niwe napata. Ndio maana ya kuvaa, lakini sio majini.
So hiyo pete mtu anaweza kavaa ya Feruz.
Ya mtu wote anaweza kuvaa, ili mtu wote anaweza kuvaa isipokuwa wenyewe wahusika ni wale wenye majina ya jina S au ndio wahusika.
Sawa. Dr. Sulle amesema pete ukiitumia vizuri inakupa mali, na kuna pete za majini. Hapo mwenye kile binadamu akizaliwa anatakiwa kuvaa pete yake. Pete za majini zikoje? Na pete za majini zinampa mtu vipi mali? Na je, Dr. Sulle alikuwa sahihi?
Usahihi alipoelezea pete yake ya jina lake pale alikuwa sahihi, ila ile pete na rangi ya kijani, pete ya jina lake na rangi ya bluu bahari mfano wa hii. Lakini alielezea pete ya tasbihi yake, hiyo ni tasbihi pia yuko sahihi. Ila pete inampa mali, hiyo haiko sahihi, kwa sababu pete haiwezi kukupa mali, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na nasemaga kwamba sio pete, katika elimu zangu mimi sio pete. Hakuna kitu chochote ambacho mwanadamu mwenzio atakupatia au kilichoundwa na mwanadamu kikawa ukawa nacho kikawa kinakuingizia mali, iwe ilizi, iwe pete, iwe sijui jini, hakuna. Na hakuna jini ambaye anaweza kumilikiwa na binadamu, hakuna. Kwa hiyo hakuna uwezekano wa mtu kupata mali si za majini, hakuna. Hakuna uwezekano si pete ikuingizie mali, hakuna. Isipokuwa tu kwamba pete itakupa nguvu, ni sawa kama vile kujitambua, yani kama alama, yani tuchukulie kwamba kama uniform kwamba katika sayari nyota 12 zile sayari 4 ambazo zimetengeneza nyota 12, kupitia jina lako kujiweka alama, hata wale viumbe wakikuona wanajua kwamba huyu ni wa sayari fulani. Ndio maana kuvaa pete.
So Sulle kusema kwamba pete inaweza kukupa utajiri kwa sababu itakuwa inavutia mali ni hakuwa sahihi kwa upande wako wewe?
Hiyo haiko sahihi, na niseme kwamba haiko sahihi kwamba kwa mfano labda kuna jambo moja niliweke sawa. Unajua Sulle ni Sulemani, kama ninavyosema, pete yake ni kama hii G na S. Hii ni nyota namba 7, nyota yenye bahati, nyota yenye mafanikio katika mambo mazuri. Nimeshasema hili kwamba G na S ikiwa ni mwanaume miaka 28 mpaka 33 ndo sehemu ambako anaweza kwenda kuharibikiwa, iwe kwa kuumwa, iwe kwa uchumi kukwama, iwe mapenzi yake kuharibika, iwe kupata hata kifo katika hicho kipindi, na hasa miaka 33. Na ukizingatia G na S inakuwa na changamoto ya maumivu ya kichwa na tumbo na miguu. Kwa hiyo ikifika hii miaka inakuwa changamoto inakuwa kubwa, na changamoto ikiwa kubwa basi inaweza ikawa sababu yote. Kwa hiyo haziwezi kuwa nyingi zote, lakini katika kwa kila G na S mwanaume akifika wakati huo anaweza kupata chochote kile. Lakini G na S akiwa mtoto mdogo, tuseme wastani wa miaka 15 kwenda juu, akaanza kufanya shughuli aina yoyote, basi itakuwa ni kitu ambacho kina mafanikio kwake. Mfano, nakumbuka Dr. Sulle, wewe nikikutizama naona kama ni bado mdogo. Mimi nakumbuka Dr. Sulle katika miaka 2000 anafanya mihadhara. Kija Morogoro pale tunajezana. Umeelewa vizuri? Katika system zake zile za kwamba wakizungumzaga ile kwenye mihadhara, nataka mijana dume yenye shilingi 10,000 10,000. Sawa bwana. Mimi nishanikuta hiyo, nishatokaga katika mijana dume hiyo katika enzi zangu.
Enzi Dr. Sulle hizo.
Kina Dr. Sulle, kina Dr. Sulle, kina Mazinge nani wakifanya mihadhara. Kwa hiyo ni mtu wa siku nyingi, lakini kuvuma kwake kwa elimu yangu ya leo unajua kwamba Dr. Sulle amevuma vizuri kwa mazuri kwa sababu yeye ni S. Na anaweza kuomba na akapata kwa sababu yeye ni S. Kwa hiyo nyota yake tayari inampa. Sasa kama nyota inampa, basi mtu anaweza akawa pia, si unajua inawezekana hana elimu sawasawa ya kimajini.
Na kila elimu unaipata kwa watu. Kwa hiyo pengine watu waliokaa nao na akapata elimu hiyo wakamwambia kwamba utapata mali kupitia majini, lakini uwezekano wa kwamba jini anakupa mali huu haupo, ila nyota yako ina majini tayari, kwa sababu nyota yako ina viumbe wasioonekana. Sasa nyota yako katika viumbe wasioonekana ndio wanaweza kukupa mali. Sawa bwana. Katika hatua hiyo hiyo, mali na utajiri unatengenezeka kwa kujitambua jina lako na nyota yako, na ukafanya uwiano mzuri katika kuanzisha mapenzi yako, yani ndoa, ukapata mke au mume ambaye mnaendana kinyota na sayari yake ina nguvu ya kuja kupushi sayari yako ili muendelee kuwa na maisha mazuri, yani mtengeneze zaidi. Ukikosea pia unaweza kudondoka hapo hapo wakati umempata huyo mke au mume, na mambo yakawa magumu kuanzia hapo. Kwa hiyo kunawezekana anapata mali lakini hajui inaingiaje. Sasa kama mtu kwa mfano, mtu alienda kwa mganga leo hii akapewa ilizi, akaambiwa ilizi hii itakuingizia mali. Kwa hiyo akipata, si anaamini kwamba ile ilizi ndio inamuingizia pesa. Lakini kumbe ukinifuata mimi naangalia jina lake, huyo ni nani, yupo kwenye wakati gani, najua kwa nini anapata. Ndio kitu ambacho watu hawakijui. Kwa hiyo kama huyu Sulle, yeye anapata kwa sababu yeye ni Sulemani. Kwa kuwa Sulemani ni jina kubwa, ni jina lenye bahati, ni jina lenye nguvu. Ninaposema jina kubwa siko kwenye misingi ya dini, ila jina kubwa katika mzunguko wa nyota, lile ni jina namba 7. Namba 7 ni nyota yenye mafanikio. Yaani mfano Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Samia Suluhu Hassan, ni jina kama hili la Suleiman, kwamba ni jina namba 7 lenye nguvu katika mapenzi, kupendwa, kuvuma kwa mazuri. Kwao ni watu ambao hata ukimkuta hana kitu usiseme kwamba atabakia hivyo. Unaweza ukashangaa tu ghafla amebadilika na amekuwa mtu tajiri na mwenye mali. Ni sifa hili jina. Kwa katika hesabu hizo kwamba Suleiman jina lake tu linaweza kumpa. Hiko ndo kitu watu wanatakiwa kujua. Jina lake linaweza kumpa. Na kama jina lake linaweza kumpa, sasa wewe usipokujua, yeye pengine asipojua anaamini katika pete, lakini kwa sababu pia anawasomea watu madua, inawezekana pia hiko ni kitu ambacho anawaaminisha wateja wake. Inabidi aseme hivyo, tusiseme sana vibaya. Lakini kama kielimu zaidi kwamba pete amevaa ni msingi mzuri kwa ajili ya jina lake, lakini pete haiwezi kumpa mali wala majini hawawezi kumpa mali, kwa sababu majini watakayemkupa mali kwa msingi upi? Kwa sababu huwezi kumwita jini ukamuona huyu alafu akakwambia sasa nakupa. Ila jini au nguvu inaweza kukupa mali, kwa sababu unaposema nguvu, nguvu anayo mtu katika mwili wake. Sasa watu wengi wanakuwa hawajui nguvu yake. Kwa hiyo nguvu iliyokuwa katika mwili wako ukiweza kuitambua na kuitumia vizuri, ndio inaweza kukupa mali. Na ninaposema nguvu katika mwili wako, hapa mimi ndio maana sitaki kutumia neno majini, kwa sababu nguvu ilikuwa katika mwili wako ni kwa mfano sisi waganga. Katika mwili wangu napata nguvu ya namna gani? Napata nguvu ya utambuzi, kwamba wanakuja viumbe ambao wataniingia katika mwili, lakini siwezi kuwaona kwa macho, ila najigundua mwili wangu umebadilika na hisia zangu na akili. Kwa hiyo katika hatua hiyo napata maarifa kwambia huyu chimba mzizi fulani, mzizi fulani, mtibie ugonjwa huu atapona. Kwa hiyo pale nasema mizimu inanipa mimi pesa kwa kufanya kazi. Sasa unatakiwa labda ufafanuzi kama huo Sulle autoe kwamba ana nguvu ya mwili ambayo anaitumia, ana maarifa kuitumia na anapata mali. Kwa hiyo ukitoa ufafanuzi wa hivi, hata mtu atajiuliza kwamba na yeye nguvu hiyo anayo. Sasa leo hii hiyo nguvu haisemwi, ila kunasemekana kuna majini. Kwa hiyo mtu anaamini kuna kiumbe mwingine ambaye yupo anakuja anakupa. Si umeelewa vizuri eh? Lakini viumbe hawa wengine wapo ili wakupe. We ni nani? Nyota yako inaruhusu wao wakupe? Una misingi mizuri ya kuomba. Sasa ukifafanua vizuri, mtu atajua kabisa kile unachokizungumza sio kitu kibaya, na hasa kikichambuliwa vizuri anapata uelewa kwamba kumbe kuna viumbe wanapaswa kupewa. Lakini hawa viumbe sio kwamba nao ndio wanatoa, ila wao wanakusikia katika kilio, wale viumbe watoaji. Kwa mfano siku ya Ijumaa kuna nyota mbili zinazotawala katika siku ya Ijumaa. Asubuhi inatawala BNZ, nyota ya ng'ombe. Sifa ya nyota ya ng'ombe ni utafutaji.
Inatoa power kwamba kila mtu anapoamka asubuhi kwenda kwenye michakato yake, ina maana kwenye kutafuta, nyota ya ng'ombe ndio inayokutuma ukatafute. Umeelewa vizuri? Alafu siku hiyo hiyo ya Ijumaa ikifika saa 8 ni nyota ya mizani ambayo ndio inasimamia jina G, jina S, ambao sifa yake ni kuwa uwe na bahati na upendwe na ufanikiwe. Sasa mtu anayependwa ndio mwenye mafanikio. Kwa kama Sulemani kwamba yeye ni mtu anayependwa na wanawake na wanaume, yani jamii inamkubali. Mtu anayekubalika kwenye jamii lazima awe na mafanikio mazuri, ndio sehemu kubwa anayofanya anapata. Sasa katika hatua hiyo akifanya maombi, wakati anafanya maombi yake hakuna chochote ambacho atakiona kwa macho yake. Sijui power ya mwili wake, siwezi kuizungumzia hiyo, ila kwa macho hawezi kuona kitu, ila kutokana na jina lake anapoomba na elimu aliyokuwa nayo itamsaidia kuomba kwenye wakati sahihi. Kwa hiyo akiomba katika wakati sahihi anapata kusikika na viumbe ambao watapeleka ujumbe wake kwa Mungu na milango ya riziki kwake itafunguka. Sasa hii ukiielezea hivi haina maana kwamba ushirikina, na hata neno ushirikina watu wanalitumia vibaya, haina maana kusema majini wamempa, ila ni mfumo wa Mungu anataka tuombe atugaie. Ndio kitu ambacho kinakuwa, na kila mtu anapaswa kuomba bila kujali kwamba ana pete, bila kujali kwamba ana hilizi, bila kujali sio ana pembe au ana kitu gani. Lakini ugundue au ujijue wewe ni nani katika jina lako, nyota yako ni ipi, ina uwezo gani na unaweza kupata vipi. Sasa hiko ndo kitu ambacho ujigundue, na ukijigundua ndo tunasema uvae pete yako ili uongeze kitu ndani ya jina lako, ili jina lako lifanye kazi vizuri katika sayari yako. Yeah.
Sawa, vizuri. Nataka nikurudishe way back kidogo. Umeniambia ulikuwa unaenda kumtazama Dr. Sulle. Wakati huo ulikuwa unajifunza nini kutoka kwa Dr. Sulle? Na kuna elimu ambayo Dr. Sulle pengine unaona amekuzidi ama kuna elimu ambayo umemzidi Dr. Sulle hana?
Mimi Dr. Sulle amenizidi elimu kwa kiwango kikubwa sana, tuseme 100%, mimi 0%.
Kwa nini
Yes, kwa sababu tunaanza na elimu ya shule ya darasani. Mimi sikuenda shule.
Sulle kasoma?
Yes, Sulle kasoma. Mimi sikuwahi kuwa msomi. Yaani sikupelekwa hata chekechea. Nyinyi si mmepelekwa shule hizi, unaenda unasoma eh? Mimi sikubahatika hayo maisha, sikuwahi kusoma kabisa. Yaani sikupelekwa shule. Nimejua kusoma na kuandika kwa rafiki yangu kunifundisha. Na elimu ya dini tena. Elimu ya dini mimi nilikatika kipindi hicho katika Uislamu napenda, yani kipindi hicho Dr. Sulle anafanya miadhara, mimi ni Muislamu. Sasa hivi mimi ni mtu wa mila. Kwa hiyo wakati kipindi kile Muislamu kwamba anapenda Uislamu. Kwa hiyo akifanya miadhara napenda dini yangu, si ndio? Na kwenda kusikiliza na enjoy, nasikia raha, ilikuwa hivyo. Na nilikuwa na enjoy akifundisha, na nilikuwa mpaka zile CD, cassette sio anaelezea nyuki na nini, ni vitu ambavyo mimi mpaka leo ninavyo. Kwa hiyo kielimu simgusi hata kidogo, kwa maana elimu vyeti. Sasa tunapokuja kwamba elimu nilionayo mimi ni ipi, kwa sababu mimi manake nilitakiwa kwenye mizimu. Nilipokuja kujitambua na nimejitambua kwenye mizimu, na ina elimu ya mizimu. Elimu katika mzimu ni kwamba hata ukiniuliza swali kama hivi unavyoniuliza, ina maana kama hivi nilikuwa na nusu ugoro wangu, ina maana mimi napata majibu kwamba hiki ni kipi, hiki ni kipi. Na ndio maana kwamba leo hii watu wanadanganywa. Ninachotumwa na mzimu ni kufundisha ukweli katika masuala ya mila na desturi na haya masuala ya kichawi.